Mtu wa maana huyo. Acha kusumbua sada, mshangilie Misso Misondo. Story utatuma tu, story bila Misso Misondo. Unamjua Misso Misondo wewe? Mtu kutoka Masasi. Na tena ambao mwayo katisha. Haya tosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi koti eh? Misso Misondo eh? Kwani vue la kibazameni kweli. So ungenipa hilo kana maridadi ili nalo ungenipa hilo tu special hivi. Bane. Sijakosea. Naona umepita mkono mwingine. Bane, umeweka nini humu? Bwana fiki mwisho.
Ungevaa mfano kabisa kupigaje?
Na kofia. Unavaaje sasa?
Vyovyote vya hiyo na
Oa, mpe hiyo, mpe hiyo.
Umepigaje hapo?
Piga kidogo, piga kidogo basi.
Tushtue kidogo eh? Aso. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, imeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala za KM. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani. Simama nyuma Misso hapo. Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nilikuwa nasema we Misso Misondo, mtakuwa mnaitikia wote. We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Eh bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala za KM, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti Nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Kweli.
Nitakuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa ya kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo linapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili mradi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Bwana Misso hapo amesema kwamba wachezaji watakula gombe, fafanuzi dimbe ni nini?
Dimbe ni nini?
Dimbe, nadhani Watanzania mziki ambao wanaofanya sasa hivi wameona ni wa tofauti sana. Yaani ni mziki ambao hawajawahi kusikia. Sasa aina ya mziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu mziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo mziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina leo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni mziki ambao utake ustake. Yaani hata pua utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio. Wewe Wydad afu tutaanza masuala ya usajili. Bana umeridhika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde eh?
Eh.
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndio mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua?
Tushtue kidogo.
Haina shida.
Njoo wanangu tushtue hapa. Nchi imepoa. Tushtue kidogo. Tushtue kidogo. Eh? Alright. Ah, mpaka nijifunze kwanza. Mpaka nijifunze utakanyagana na watu hapa. Jamani asanteni sana.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.